Niaje, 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 niaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yep.
Aisee, Zari sasa hivi anakuambia video anazunguka mara moja mbele mara nne nyuma.
Anaonyesha jinsi alivyo. Basi nionyeshe alichokupa mama.
Kwa maana yake naye anajua mtaji sasa hivi ni
Wanawake wote sasa hivi, yani wanawake 90%, yani asilimia 90 nahisi Afrika.
duniani eti ni Afrika eh?
Kwa sababu wazungu, unajua wazungu wengi kidogo wako plain nyuma kidogo wako hawana mzigo kama Waafrika walio wengi. Kwa hiyo
Ndio maana hata Mange Kimambi akasema yeye hawezi kuongeza wewe mzungu ataachwa.
sababu kule ataachwa na mzungu. Kwa wazungu wengi wanapenda mili midogo midogo, lakini pia kuna maniga ambao wako huko nje ya Ulaya wanapenda pia wenye mizigo. Umeona? Kwa hiyo Afrika lazima inataka tu kule kule ilikotoka.
Kwa maana yake rangi nyeusi
Inataka mzigo.
popote ilipo.
Yani popote hata kama iko China, ila ni nataka zigo, nataka zigo remix. Lakini tupo pia wa Afrika ambao pia tunapenda mamisi hivyo vitu kama vile tunajua. Lakini wengi wa Afrika wanapenda mzigo. Kama kina Zai ndio maana kuwa wanajaribu kuonyesha walivyojaliwa sivyo wako. Yani kwamba sivi mtaji ni kwa sababu hadi wanawake wenzao wanakuta wanamsifia, si ndugu yangu si umeongezeka, umezidi kuwakimbiza. Yani wanakuwa mwenyewe anasema kweli hapo limeongezeka nafurahia. Lakini sisi wanaume mngekuwa mtusikiliza sisi tunataka wa aina gani? Mwaka 2022 tumeshatoka kule. Hatutaki tena wanawake wenye mashape ya hivyo. Hatutaki kabisa. Ilikuwa ni mwaka 2021 kurudi nyuma.
Wanawake ni mashapu gani?
Mashape makubwa kama hayo? Ilikuwa 2021 kurudi nyuma. Na sisi 2022 tumekuja na mikakati mipya. Kikao cha mwisho tumekaa tumeona tufanye nini? Tukayajenga. Mambo yameshabadilika sasa hivi. Hatutaki shobo.
Yaani Zari anazunguka na kuambia na ili wowo.
Anajionyesha.
Acha.
Ndio hivyo kabarikiwa, mtoto yuko vizuri. Yuko vizuri sana. Zari the Boss Lady.
E bwana, Zari baada ya kupost hiyo video hapa naona hapa anasema kwamba du, hayo mawowowo yake mbona yako mgongoni?
Ndio imepanda juu.
Watu wetu wanasema eti hivyo kwamba yako juu juu sana yani.
Watu wanasemaga Zari waga na shape lake ile makalio yake yamepanda juu hivi, yani halijashuka chini. Lakini pia watu wakishuka chini utasikia kwamba makalio yake yameshuka chini.
Yaani hajabalance kukaa katikati.
Kwa hiyo yameinuka juu hivi.
Yenyewe ameinuka yeye.
Hajasambaa hivi katikati. Yaani halijasambaa hivi yani.
Anataka kusambia litakiwa litune katikati.
Okay, yenyewe limepanda juu.
Yenyewe likapanda juu sasa.
Kawaida lakini kawaida mwana yuko vizuri lakini.
Sasa kwamba sasa unataka kuna mawowo ya shingoni.
Yapanda juu hadi mgongoni.
Sasa kwamba tafuta hela wewe, ukitafuta hela utayaona yako mahali pake.
Njaa zinaweza kusumbua. Ukosefu wa hela mwilini ndio unasababisha unaanza kuona watu wamekaa ovyo ovyo.
Sasa kwamba ulitaka yao miguuni. Sasa kwamba tena ni magumu, yanaenda mazima mazima wala hayachezi.
Nadhani unajua huwa atikisiki hivyo.
Lazari
Sio sana kutikisika. Lakini sio jepesi la kutikisika, lakini kina Hamisa wenyewe likipita hivi gumgumu asema oh la sajali.
yani sio jepesi.
Zari mwenyewe haitikisiki yani sio
Linaotikisika kubwa la Nicolette.
ile tikisika ile ni hatari ile. Hiyo ni moto. Kibongo bongo ile mdada yule nahisi hakuna nini mfikia. Labda kale kanani ka Posh Queen.
Disinura pia mwanangu lile.
Sina majanga ile aga yenye tepe tepe kabisa ile. Yaani ile ni tepe tepe yani. Hamna kila kitu pale ni moto. Tusijadili manani mashepu ya watu. Tutapata moto, tutapata laana bure ndugu yangu.
Kwa sababu mke Alikiba anasema ombea.
Yaani adhabu yenu ni bora hata mtu aliyeua watu wote kuliko wewe mbea. Wewe mbea na si kawaida tu man.
Alikuwa tu anataka sisi mwetu. Lakini alionyesha kifungo.
Kifungu kabisa kwenye Qur'ani kimeandika yani adhabu yake ni bahari ya moto inayovuka moshi muda wote, yani ogopa sana ukiambiwa adhabu yake ni moto usiozima, moto wa milele, au katika ile bahari iliyowakao moto. Si hatari sana, bahari inawaka moto.
Huyu hapa anasema huyu bibi ana matatizo, sio kwa mawowowo, sio kwa mawowowo hayo aisee, utafikiri boxi. Sijui kukaa ucha nafikiria ni sifa. Sijui alivyotukana lakini ngoja tusome replies ambazo watu wameweza kumjibu. Huyu anasema kwamba unaweza kuwa na bibi kama huyo.
Wacha shobo dadangu, kwa sababu kwamba wewe ndo una shobo dundo. Anasema koma kunitagi fyu. Sasa kwamba tafuta pesa dada, wacha makasiriko. Huyu mwingine anasema kwamba kumbe na wewe umeona anayemuita mwenzie bibi amezidiwa umri na bibi, anazidiwa umri na bibi. Umeingia saa kwamba punguza filter kwanza wewe kwanza. Umeingia saa kwamba vipi wewe kikongwe, mbona una makasiriko sana na maisha ya watu? Tafuta pesa wewe ili na wewe uwe kama Zari. Anasema wanyoshe mama, pesa unayo, uzuri unao, wewe ulipo, sura ipo, tabu tupu.
Unazidi kila kitu. Acha waumie, acha wateseke. Zari ana kila kitu bana, wanamsifia kwamba ana watoto watano, pesa anayo, umbo analo. Miaka imeenda lakini nafikiri bado ni mdogo sana, ana kila kitu. Kwa hiyo wenye wivu lazima waumie. Wenye wivu lazima mtamuonea wivu, mtamuongea vibaya, lakini Zari yuko pale pale. Yuko pale pale miaka nenda miaka rudi. Na sasa hivi mwaka 2022 umeanza kumuongea Zari toka mwaka 2018. Kumi na ngapi ameingia kwa Diamond? 15 15 mpaka sasa hivi miaka 7 Zari yupo, ni wa moto.
Kwa sababu kwamba mbona na wewe ukifanya surgery utamzidi zaidi.
Kwa hapo ni surgery. Itakuwa ni kweli. Mange Kimambi ashatuambia kwamba hiyo ni BBL unafanya ndani ya wiki mbili unakuwa umeshapona. Si nini nini. Mange ana mambo mengi. Sasa hivi hali ni mbaya kwake.
Kwa maana yake hata South Africa kumbe watu wanataka mizigo.
Yeah, maniga wapo wengi. Ni, yani wale, yani Afrika yote, yani kifupi yani Afrika yote wanaume wengi wanapenda ni mashape.
Na ukiona mwanamke anajizungusha zungusha hivyo, manake anataka watu wamuone zaidi na watu wamtongoze zaidi na zaidi, wazidi kumtamani yani, kwa sababu wenye mizigo wapo wamama kama Zari, kwa sababu Zari ni mama sasa hivi.
Muone niko hivi. So wazidi so, wengi. Si ni mama miaka bado.
Wamama kama Zari Boss Lady wapo wengi wenye mizigo, lakini unakuta ndo wale wanajifunga kanga, wanavaa nguo kubwa, huwezi kuliona.
Ngafa na vango za heshima, yani kuona shape lake inakuwa ni vigumu sana.
Lakini Zari yeye anapolionyesha, manake anataka watu muje.
Watu muone kwamba mimi niko hivi, ni kampeni yani. Huyu mgombea wetu ataleta umeme, kila mtu atakuwa na umeme wake. Sasa unakuwa yani unatafuta kampeni watu wa kuchagua. Sasa unapogeuka kama Zari, anataka muone kwamba niko hivi jamani, niko na shape ipo pia, msinione labda mimi nimekaa kinyonge, niko vizuri kila idara.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba Zari hujakaa uchi, kwamba Zari hajakaa uchi, sikavaa nguo jamani ndefu kabisa hiyo. Sema hivi, ameumbika hata avae nini, shepu bado inaonekana, tofauti na wewe umeenda mchomo, yani upo kama pipa la gongo, haujulikani mbele wapi nyuma wapi, unaenda au unarudi.
Watu na mambo. Pipa la gongo. Ni kanapita kalembo katoto kakike kazuri kembamba, afu naambia akatoto ni kazuri sema tu akana shape nyuma. Yaani siku hizo wanaume wako hivyo. Ni kazuri sema tu akana shape nyuma.
Shepu.